Kwa taarifa hiyo, na moja kwa moja tuelekee mkoani Morogoro ambako jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi cha taifa cha kupambana na dawa za kulevya wamefanya operesheni maalum na kufanikiwa kukamata watu wawili na tani 5 za bangi, mbegu za bangi kilo 300 na pia kuteketeza zaidi ya ekari 20 za mashamba ya bangi na nyara mbalimbali za serikali ikiwemo magamba ya Ngakakuona. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema operesheni hiyo maalum imefanyika kuanzia Disemba 16 hadi 19 mwaka huu katika maeneo ya wilaya ya Kilosa na Mvomero, akiwa ameambatana na timu maalum ya kuratibu na kudhibiti dawa za kulevya ikiongozwa na Kamanda Mihayo Msikhela. Taarifa zaidi na Monica Liampawi.
Matei amewataja watu wawili waliokamatwa katika matukio hayo kuwa ni Julius Kenneth mkazi wa Mkuruzi wilayani Kilosa na Ali Abdalla mkazi wa Doma na Mkuta wilayani Mvomero, huku kamanda wa kikosi cha kupambana na dawa za kulevya nchini Mihayo Msikhela akieleza hali ya dawa za kulevya nchini.
Skola kwa kushirikiana na polisi wa mkoa wa Morogoro walifanikiwa kukamata na kuteketeza shamba la bangi ekari 20 mali ya Julius Kenneth mwenye miaka 40, mkulima mkazi wa Mkurunzi. Aidha, katika upekuzi wa kibanda kilichopo katika shamba hilo, askari polisi walifanikiwa kukamata bangi iliyokuwa imehifadhiwa kwenye mifuko mitatu ya sandarusi tayari kwa kusafirishwa kwenda kwa wanunuzi wa bangi hiyo maeneo mbalimbali mkoani Morogoro na mikoa ya jirani. Mahojiano zaidi na mtuhumiwa yanaendelea kubaini washirika wake na taratibu za kumfikisha mahakamani zinaendelea. Katika mwendelezo wa operesheni hii, tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu, jana majira ya saa 3 asubuhi, huko maeneo ya Kipara, kijiji cha Msengele, kata ya Doma, tarafa ya Mlali, wilaya ya Mvomero na mkoa wa Morogoro, kikosi kazi cha kudhibiti dawa za kulevya taifa ikishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro walimpekua Ali Rashid Abdalla au kwa jina lingine Manji, miaka 36, mkulima mkazi wa Doma, na kumkuta akiwa na bangi viroba 11 vyenye jumla ya uzito wa kilo 800, ambapo viroba vitano vilikuwa na mbegu na viroba vingine sita vilikuwa na bangi yenyewe.
Nchi yetu ina madawa ya aina mbili yanayotusumbua: madawa ya mashambani ambayo ni mirungi na bangi, na madawa ya viwandani ambayo huwa yanaingizwa nchini kupitia njia mbalimbali. Madawa ya viwandani hasa hasa ni heroini na cocaine, ndio zinazosumbua sana, zinatoka nchi za mabara mengine, hatuzilimi wala hatuzizalishi hapa nchini. Kwa kuwa nchi yetu ina mfumuko mkubwa sana, hasa hasa wa kilimo cha bangi, mikoa mingi inalima bangi. Tumeonelea tuwe tunashirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kila mkoa kuona tunaweza tukabaini nini. Kwa hiyo tumeanza na Morogoro, zoezi hili litakuwa endelevu, najitahidi kusambaza mifumo hii na kwa mikoa mingine ambayo tutakuwa tunapata taarifa kuwa kuna kilimo na usambazaji wa dawa za kulevya hizi.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na kikosi kazi cha kupambana na dawa za kulevya wanatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa huu wanaojihusisha na kilimo cha bangi na matumizi ya dawa nyingine za kulevya kuacha mara moja, kwa kuwa vyombo vya dola viko makini kupambana na wahusika. Ni Monica Liampayo, TBC, Morogoro.
Hana.